Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Safari ya show za kimataifa ya mfalme wa muziki wa Bongo Flava Alikiba King Kiba imeanza vibaya. Hii ni baada ya show yake ya huko nchini Ufaransa kuhairishwa kutokana na sababu za kiusalama. Alikiba alipaswa kutumbuiza leo kwenye tamasha la The Mayotte Festival 2022 ambalo linafanyika huko Mayotte, Ufaransa, lakini kutokana na sababu za kiusalama tamasha hilo limeahirishwa ikiwa ni masaa machache tu Alikiba kupanda jukwaani. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, nipo hapa kukujuza hii habari mbaya kabisa kwenye music industry kwetu, kwa sababu Alikiba angeperform pale kuna mengi ambayo tungeyaona na tungetengeneza CV kubwa sana. Of course, tamasha la The Mayotte Festival 2022 lilianza Oktoba 17 na linatarajiwa kumalizika tarehe 22 ya mwezi wa 10 mwaka 2022 huko Mayotte, Ufaransa. Mayotte ni kasehemu fulani hivi ambacho ipo chini ya Ufaransa, so hatuitem kama nchi, ni kama kamkoa tunaweza tukasema hivyo, lakini iko chini ya Ufaransa. Na tamasha hili bana limefanyika tarehe 17, 18 na 19, lakini kwa leo tarehe 20 ikiwa ni masaa machache tu kufanyika kwa tamasha hilo, tamasha hilo limehairishwa kwa kile ambacho kimeitwa kwamba sababu za kiusalama. Kupitia akaunti yao rasmi ya ukurasa wa Facebook wameposti ujumbe huu hapa. Ni taarifa ya haraka kughairisha kwa tamasha Alhamisi hii jioni kwa sababu za hali ya kiusalama. Tamasha hilo haliwezi kufanyika kwa Alhamisi ya jioni ya leo ambayo ni sehemu ya tamasha la Mayotte Festival. Lakini pia waandaaji wanaomba radhi kwa usumbufu huo, tarehe zingine zinabaki wazi, yani tarehe zingine zinaendelea. Kwa hiyo leo tarehe 20 halitofanyika, tarehe 21 linafanyika na tarehe 22 linafanyika pia. So kwa leo tu haifanyiki, na leo hii ndiyo siku ambayo Alikiba alipangwa kutumbuiza katika tamasha hilo. Of course si nzuri sana kwa sababu tulimuona Alikiba amefanya hadi mazoezi pale kujiandaa kabisa kwa ajili ya show, lakini pia hata kwa hizi siku mbili za mbele sidhani kama Alikiba anaweza kushiriki, kwa sababu pia Alikiba anapaswa kurudi Tanzania kwa ajili ya tamasha la Fiesta ambalo linafanyika huko Mtwara. Alikiba ametangazwa kuwa kati ya wasanii ambao wanatarajia kutumbuiza katika tamasha hilo la Fiesta 2022 mkoani Mtwara. Na leo hii Alikiba angetumbuiza, kesho angeanza safari yake, kwa sababu kesho ni Ijumaa na Jumamosi angepata muda wa kutumbuiza pale wa Nangwanda Sijaona pale Mtwara. So inawezekana pia Alikiba akapangwa kesho, hatufahamu kama ratiba zitakuwa zinaruhusu, kuna ndege ya kuja na akafika muda sahihi kabisa, basi Alikiba anaweza kutumbuiza hata siku ya kesho, japokuwa itakuwa ni nje ya hesabu ambazo zile walikuwa wamewekeana. Tunasubiri kauli kutoka kwenye uongozi wa Alikiba, pengine watakuwa na maelezo mengi zaidi kuhusiana na kuhairishwa kwa show hii ya Alikiba nchini Ufaransa, huko sehemu ambayo inafahamika kwa jina la Mayotte.